Imekuwa ni wiki kadhaa sasa tangu kuzuka kwa kama mashindano vile au majigambo baina ya wasanii wawili wakubwa nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz na Alikiba. Bwana, kumekuwa na majigambo mengi sana au na maneno mengi sana, wamekuwa wakirushiana maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa bwana, siku ya jana usiku umerusha ujumbe kutoka kwa Diamond Platnumz ambao kiukweli umeishitua sana industry na mashabiki wa muziki wa Tanzania, na nadhani hili ni jambo ambalo kama Alikiba alikuwa halijui pia linaweza likawa limemshitua kwa asilimia kubwa. Jamaa kwenye moja ya posti zake za Instagram amethibitisha kwamba alishawahi kutoka na mke wa Alikiba na Alikiba mwenyewe anafahamu. Umeona bwana. Sasa kutoka kwenye ukurasa wa Instagram, wacha mimi nikusomee Diamond alivyoandika, na ni kitu ambacho kimewashitua mashabiki wengi sana wa muziki wa Bongo Flava. Anasema kwamba hasa Malikia, wewe umewekeza kwenye production gani? Wakati video yangu moja ni sawa na video zako 20, audio yangu moja ni sawa na audio zako 20. Tatizo unaokaa nao hawakwambii ukweli, wanakudanganya, na ndio maana nimekukuta kwenye mziki na nimekupita kila kitu, kimauzo, kituzo, kifollowers, subscribers, viewers, listeners na kebei za show, kimaendeleo, kifupi yani kila kitu. Kibebes, usiongee maana habari yangu hadi na Amina nadhani unayo. Miaka karibia 20 kwenye mziki, lakini hadi leo barani Afrika umeishia kufanya show East Africa tu. Tena East Africa yenyewe kuna nchi hujawahi kufanya show. Alafu hiyo tabia ya kujidanganya eti una vocal ndio inayokufelisha, maana wewe sio vocalist, wewe ni pamba pua, wewe ni mbana pua. Vocalist ni mtu kama Barnaba na Damian Soul, kawasikilize. Wekeza kwenye ubunifu na strategies nzuri za promotion, itakusaidia wewe kubana pua na mambo ya kubinyabinya pua nchi nyingine hawayataki, wanataka ubunifu kweli kweli. Mtu kama Davido na Burna Boy ni somo tosha, kajifunze. Na hapa unatakiwa unishukuru, maana ndiyo tegemezi lako pekee niliyobaki kwenye kukubusti walau kuongelewa unapotaka promotion. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Diamond Platnumz kutoka kwenye Insta story yake ambayo wanaendelea kujibizana na Alikiba. Imekuwa ni takriban wiki kadhaa sasa hivi watu hawa wawili wanajibizana kweli kweli, sio upande wa kutoa hits, lakini sio upande wa kwenye mitandao ya kijamii. Au ni Diamond na Alikiba. Lakini ujumbe ambao umeshitua watu kwenye hili ni hapa ambapo anasema kwamba hata habari yake na Amina nadhani hanayo. Umeona bwana, ni habari gani ambayo Alikiba anayo kuhusu Diamond na Amina? Wewe unahisi kitakuwa ni nini? Hicho ndo ambacho kimewashtua sana watu kwenye game ya muziki wa Tanzania. Lakini Alikiba hakuonyesha kukasirika. Alichokijibu pia kupitia ukurasa wake wa Twitter au X sasa hivi tunaita, amesema kwamba sema kwevo mdhaifu sana, tupati tuili tutatu tu na marafiki, interview kadhaa na XXL, loi na kufukuta kucha Insta story, alafu inabidi uzoee kuhusu ngoma mfululu, yani ngoma kali, otherwise roho yako chafu itakutia stress siku uje ku OD. Sasa sijui ku OD ni kufanyeje. Huyo alikuwa ni Alikiba kupitia ukurasa wake wa Twitter au tunaiita X sasa hivi. Umeona bwana? Hayo ni maneno bwana na tuchokochoko fulani hivi kutoka kwa hawa wasanii wawili, kitu ambacho kimekuwa kikitrend kwa wiki kadhaa mpaka sasa hivi. Mimi naitwa G Official, hakikisha una subscribe, una like, alafu na comment, lakini pia kama una comment yako unaweza ukaiachia hapo chini.